Ni kipi ambacho Baba Joan alikiona kwenye pagala ama wengine wanaita pagari? Cha msingi ijulikane kuwa ni nyumba ambayo ujenzi wake haujaisha au kukamilika. Haya, turejee kwenye pointi. Je, Baba Joan aliwaona vijana wa chifu wa kijiji au ni mtoto yule mmoja ambaye aliachwa baada ya mmoja kuokotwa na Mama Kibendu? Nina hakika kama unakumbuka kwenye promo kipindi Baba Joan yupo na Mama Kijacho alisema nilikuwa na rafiki yangu nikaenda kuchimba dawa ndogo kisha nikamwona mtoto katupwa nikamuokota humo. Sasa ile situation ndiyo hii sasa, kwamba baada ya hili tukio ndipo kwenye next episode tutajuzwa namna Baba Joan alikalishwa kitako na mkewe na kisha kujuzwa kinagaubaga. Muda huo binti wa chief kamtafuta Baba Joan mpenzi wake hajampata, na kwa mujibu wa maelezo yake anasema pahala ambapo walikuwa wanaishi hapo mwanzo, kwa maana ya huko mjini, Baba Joan haonekani, ina maana amehama, si ndio? Hivyo hapa kuna mambo mawili. Moja, binti wa chief kurudi kijijini kwao baada ya kumtafuta Baba Joan mpenzi wake na kumkosa, ila bado hofu ya kifo itakuwa juu yake, labda kama atamdanganya baba yake ambaye ni chief kuwa watoto wake ambao wamejifungua tayari wamekufa. Pili, kwa mujibu wa situation yake na namna mambo yalivyo kwa huko kijijini hawezi kurudi, maisha yake ni mjini kwa kutafuta namna kuishi huku akimtafuta mpenzi wake Baba Joan. Japo kuna concept fulani naomba nikusafishe ubongo. Huyo rafiki yake na Baba Joan ambaye alipewa kazi ya kufika kwenye kijiji hicho cha chief na kuripoti kila mwisho wa mwezi baada ya kumdunga mimba binti wa hapo, kuwasili kwake huku kumekuwa kama tiba ya mabalaa kuto kutokea, si ndio? Maana yake kama Baba Joan amekimbia, mabalaa lazima yaje kwa namna yoyote ile, hakuna kukwepeka. Muda huo kuna huyu binti mwingine wa chief Cheupe Dawa, anaonekana anampenda mmoja ya vijakazi wa chief kwa sababu hii staili yake ya kutaka kujua je, mashujaa watarudi salama baada ya kwenda kumkamata Baba Joan au watarudi wakiwa na vilema. Napata mashaka kidogo hapa. Rahasa yupo kupendwa na ikaja kutokea na yeye kamdunga mimba huyu Cheupe Mangala. Sasa alimkataa mzungu ila Mwafrika kikamnasa. Patamu hapo, liweke akilini, linaweza kukusaidia hapo mbele. But nikukumbushe mambo kadhaa. Moja, unakumbuka nilikujuza kuhusu sentensi ya chief kwa dhumuni kubwa ilikuwa ni kumpa dawa bintie ili mimba itoke kisha umuue mtoto? Nafikiri kila kitu kipo sawa. Pili, kwa mujibu wa Baba Joan alisema aliokota mtoto, maana yake ni mmoja, na nikasema lazima tufahamu mmoja aliokotwa na nani. So na hili pia tumepata jibu. Safi. Rahasa na kijakazi mwenzake mpenda pisi za mjini wapo kwenye situation mbili tofauti. Moja, kama watamkosa binti wa chief, maana yake watarudisha majibu kwa chief, ila kwa tabia za huyu kijakazi mpenda pisi anaweza bakia mjini kisha Rahasa akarudi peke yake kwa chief. Na pili, kama watampata binti wa chifu, maana yake hakuna atakayebaki, watarudi kijijini, halafu kukawa na moment za huyu kijakazi mpenda pisi kutoroka kuja mjini kuzum pisikali. Nafikiri mpaka hapo nimekunoa ubongo kwa kadri jinsi ambavyo series imeanza na upana wake jinsi ambavyo unaweza kuwepo hapo mbele, ambapo kama series haijakaa kwa head for this time, basi umepata mwanga wa kina na mambo mazuri yanakuja. Karibu Kibox Media na Timothy Fembo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Watoto Wangu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali Timothy, nipo hapa, nitakusafisha ubongo ipasavyo mpaka uelewe kwa kina. Na sasa tuchape kazi. Binafsi nimejiuliza maswali kadhaa kipindi Baba Joan anarasimisha maswali mazito kwa chief kuwa ina maana kijiji chenu kina sheria za kuwatesa wajawazito wanaopata mimba kutoka kwa wanaume wa nje ya kijiji, kwa maana ya mjini. Sasa swali langu zito, ina maana mpaka leo hii kuna sheria kwenye baadhi ya tamaduni au kaya fulani hivi kutokuoa au kuolewa na wanaume wa mjini, na utofauti wake upo wapi? Mbona siuoni? Kama ni mwanaume ni mwanaume, upo vile vile kama jinsi ambavyo amezaliwa, kama ni mwanamke kila kitu kipo vile vile. Sasa mimi hapa sijui. Hii ina tafsiri pana sana, hasa kwa kesi nyanja ya kielimu kuhitajika kwa mujibu wa dhamira za mwandishi wa hii hadithi, manake elimu imekosekana katika mazingira haya, ndio maana kuna tamaduni za kale sana. Upande wa actors, nafasi zao wapo safi, kila mmoja anafiti kwenye eneo lake, and tumeonyeshwa huyu sijui ni mwana wa chief akakeusi kaonekana kama ni kashamba sana, mpaka Cheupe Mangala na mshinda maarifa. Nimecheka sana wakati kanaporomoa hoja zake, ni hatari sana. In fact unaweza mfananisha na aina fulani ya jamii ya watu wa shamba ambao kwao mlio wa simu wanashangaa mpaka wanaweza kacheza wakazani ni mziki, kumbe ni mlio wa kuitia. Anyway, nijuze mtazamo wako juu ya hatma ya kijiji endapo hakuna namna ya kupatikana kwa Baba Joan wala watoto ili wauawe. Na kwa namna ilivyo, maana yake hii promo inaonyesha kuwa Baba Joan ana mke mwingine, hivyo yawezekana baada ya miezi mitatu Baba Joan alipata pisi mpya ambayo ni Mama Kijacho na ndipo akamdunga mimba. Story itanoga mbele zaidi. Kwa leo tuishie hapa. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu panapo swali kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. As ukiandika comment ambayo maybe umekosea neno, mtu anza, unaweza kaandika kitu alafu mtu asielewe maana yake nini, thus wanauliza hiki umeandikaje, lakini usijali, just andika kwa mujibu wa ufasaha wako utakapokuwa umeishia na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini natamani uniambie hii series unaionaje? Imeanza vyema au ikolezwe wino? Kwa sababu maarifa huwa yanakuwa ni mwanzo, tunajua kwamba hapa tunapoelekea kuna noga ama hakunogi. Na kama jinsi ambavyo unatambua kwamba Timothy kwenye series huwa anakuja na fakti ambazo zinaweza zikakushawishi ubongo kuweza kunoleka, na kama series haina fakti basi utakuta nimeishia njiani ama nikaiacha kabisa au kusubiri mpaka ipate fakti ambazo nikikunoa ubongo unaelewa. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Bye.